Ni muhimu kuwa wakati ambapo mtu ananunua ardhi aweze kujua kuanzia na mwanzo responsibilities na obligations zake anazostakiwa kufanya. So nitakuregesha nyuma. Once tumefanya due diligence na tukapata kuwa ardhi iko sawa, ina correspond na ule anayetaka kuuzia, ni yake, aliipata kisawa. Ukiangalia history yake unaona kuwa it is consistent ilivyokuwa mpaka utakapoipata. Ukiangalia issue ya road reserve unaona kuwa ardhi iko sawa, the size is as per the title. Ukiangalia survey unaweza pia kupata history yake ilivyotokana. After that then madamu watu washafikiana, then the next thing that wanayotakia kufanya ni kusign agreement. So agreement katika transaction ya kununua na kuuza ardhi is very important. Because that is one of the requirements. There is no way that wewe utanunua ardhi without having something in writing.
Kweli.
So katika sheria, not only logically, but katika sheria ni one of the basic requirements. So that kesho iwapo kutatokezea utesi, then there is an agreement ambayo mulikuwa nayo.
Chochote, naam.
So katika hiyo agreement then kuna vitu ambavyo mnunuzi anatakana afanye na kuna vitu ambavyo muuzaji anatakana afanye. So katika agreement ita stipulate kila kitu. Most of the time mnunuzi yeye anafaa awe na pesa. Awe na pesa ya hiyo ardhi anayonunua. Muuzaji upande wake ni kuwa lazima awe na documents zote zinazotakana za hiyo ardhi. That means title deed. That means kama kuna rates za serikali, za county zinafaa zilipwe, ni kuwa amezilipia up to date, hakuna kitu kinachodaiwa.
Inadaiwa, naam.
Kama hiyo ardhi for example ni lease, in addition to rates, kama kuna rent ambazo zinafaa kuwa ni kuwa zimelipiwa zote. Na kama kuna consents ambazo zinatakikana kupeanwa katika hiyo ardhi ni kuwa amezipata. So stakabadhi zake zote anafaa awe nazo. Na yule mnunuzi upande wake anafaa awe na pesa. So katika agreement in terms of stamp duty, it is the obligation ya mnunuzi. Stamp duty ni kama tax utakayolipa katika mambo ya ardhi. So stamp duty ni obligation ya mnunuzi. Na stamp duty ni 4%. 4% of the value.
Of the land.
Of the value of the land. Na value of the land inakuwa ascertained not based on ile agreement muliokuwa nayo. Value ya land for the purpose of kulipa stamp duty inakuwa determined na government valuer.
Okay, kwa hivyo hapo ni government ambayo ndo inafanya valuation.
Correct.